Yanga wamefanikiwa katika kutumia nafasi ambazo wanazipata. Marumo wamefeli katika kukosa nafasi ambazo wangeweza labda kuzitumia mwanzo, tungeona labda matokeo haya.
Kwa
Sasa
mechi hii na ile ya Dar es Salaam unafikiri nini kimekuwa cha tofauti?
hakina utofauti mkubwa sana, kwa sababu wale hata Dar es Salaam walipata chance wakakosa kuzitumia. Yanga wakaja wakatumia wakapata matokeo. Na mechi ya leo vile vile wale Marumo walipata nafasi kipindi cha kwanza wakashindwa kuzitumia. Baadaye mechi ikaja ikageuka, ikabidi waadhibiwe wao sasa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho nimekiona katika mfumo ambao wale Marumo wamefeli. Mimi naweza kusema Yanga wameweza kuwini kwanza kutokana na performance ya wachezaji na kujituma na hali ambayo wachezaji walikuwa nayo. Kwa hiyo kwa matokeo kama haya wanaweza hata wakaja kupata kuchukua ubingwa, atategemea na timu ambayo watakutana nayo, kwa sababu ana hali ambayo inawafanya kila mchezaji kuitamani mechi.
Na huu msimu Fiston Mayele ameonekana kung'ara kwenye ligi ya Tanzania bara, anaongoza goli 16, lakini huku pia kimataifa kombe la shirikisho na goli 6. Unamzungumziaje Mayele?
Mayele mimi siku zote, sio leo labda kwa swali lako utakaloniuliza, tokea mwanzo Mayele mimi nishasema ni striker ambaye anajielewa na anaweza kutumia zile nafasi ambazo anazipata. Vile vile ni mchezaji ambaye yani dakika yote endapo utamwachia anaweza kugeuza matokeo ya mchezo wakati wowote. Na ni striker ambaye anajielewa na anaelewa sasa hivi nifanye nini. Inatokezea tu kuna kipindi huwa anakosa magoli, lakini katika movement ambayo ya kujituma, yani yeye mwenyewe umeona. Lakini Mayele ni striker ambaye kwangu mimi namkubali, yani haina yani mjadala wa aina yote kwa mastriker ambao sasa hivi tunao kwa Tanzania hii ambao wametokea nje, umeona. Ni striker mzuri, yani huwezi kusema kwa kimapenzi au nini. Mimi nasemea niko all, yani nasemea kisports, yani haina mambo ya mapenzi. Mayele ni striker mzuri.
Anakukumbusha nani enzi zako huko?
Enzi zangu mimi ananikumbusha na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa marehemu Edward Chumila. Yaani kama kuna watu waliwahi kumuona Chumila, basi hana utofauti mkubwa na huyu Mayele. Ede Boy.
Na Yanga wameingia kwenye hatua ya fainali. Hii ni mara ya kwanza kwenye mashindano haya, wameweka rekodi. Nini hasa unahisi kimekuwa kitu bora sana kwao msimu huu mpaka kufika hapo?
Kitu bora ambacho mimi nakiona kwanza, nasema naweza nikawapongeza kwa upande wa benchi lao la ufundi. Naweza kusema yule kocha Nabi ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo alafu baadaye akajua nini afanye. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho Yanga mimi naweza kusema wamefanikiwa kwa msimu huu, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wazuri na ukashindwa kuwatumia, lakini unapokuwa na wewe mwenyewe una uelewa mkubwa, unaweza kumchukua hata goalkeeper ukamwambia acheze ndani. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa. Kwanza napenda kumpongeza kocha na benchi lake la ufundi, na pili napenda kuwapongeza pia wachezaji wenyewe kwa kujitoa, kumuonyesha kama kocha, bwana, sisi tunahitaji kitu fulani. Kawaida ya mchezaji hutakiwi kuambiwa eti wewe bwana labda unacheza namba 2 basi wewe ni namba 2 tu. Unaweza leo ukaambiwa na haya leo wewe namba 2 utakuwa center forward, unaenda unacheza na unaonyesha. Kwa hiyo kwa kitu hicho kwa sasa hivi Yanga wanacho, na ndio maana umeona wana spidi kubwa katika mchezo, ambapo mchezaji yote akitoka hata akiingia mwingine unaweza kuwa ulioni lile pengo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho Yanga wamefanikiwa katika msimu huu.
Dua Said, wewe ulipita Simba, umecheza Simba muda mrefu, unaifuatilia pia muda mrefu. Simba msimu huu wanakosa vikombe vyote. Unahisi ni kwa nini?
Na Simba mimi naweza kusema ni wao wenyewe wamejichanganya. Nikisema wamejichanganya, kwanza unajua siku zote bwana, kwenye masuala ya mpira unapokuwa unabadilisha makocha alafu katikati ya mashindano huwa inaleta matatizo sana, lakini kwa ambao hawajacheza mpira hawawezi kuelewa. Wao tu watafurahia, tumepata kocha mpya, tumepata hivi, lakini huwa inaleta matatizo. Kawaida siku zote anapokuja kocha mgeni kwenye timu, kuna baadhi ya wachezaji huwa wanamshawishi yule kocha, sio kwa kumshawishi kwa kusema eti tuchezeshe, wanamshawishi kutokana na performance ambayo mchezaji anaifanya mazoezini.
Kwa hiyo wewe kama kocha mgeni ukija utataka kumhamishia yule mchezaji kwenye game, kitu ambacho saa nyingine hawezi akakupa kile ambacho anakionyesha mazoezini. Alafu utakuta unamweka nje ambaye yule ambaye amezoeleka na ambaye ni tishio kwa timu nyingine, ukamwona wewe ndio mtu ambaye hafai. Sasa hilo moja Simba mimi naweza kusema amefeli. Na la pili kingine, wamefeli kwanza kwa upande huo wa kocha. Kocha wa Simba mimi nilikuwa nashangaa ni kitu gani kinachomfanya kuogopa kufanya sabu. Unajua siku zote mchezaji unaweza ukacheza mechi 2, 3, 4 ukawa na performance ya aina moja, lakini kuna siku mechi ikawa game sio yako. Sasa unatakiwa mchezaji hata kama ana jina kubwa au labda ndo anacheza kila siku, unapoona performance yake haiko sawa, toa, ingiza mwingine. Lakini kocha wa Simba ana uoga wa kufanya mabadiliko. Sasa ule uoga wake ndo umempelekea mpaka kutoka. Mimi naweza kusema Simba wamejitoa wenyewe kwa sababu walikuwa wanashindana vizuri, wanacheza vizuri mpaka mechi na Wydad ile walikuwa bado wana uwezo yani wa kuwafunga hata Wydad. Lakini leo wachezaji zaidi ya watatu unaona kwenye game hawamo. Pumzisha tia wengine. Lakini utakuta yeye sababu yake anakuja kufanya bado dakika 7 mpira kuisha au dakika 10. Dakika 10 mchezaji aje apate moto arudi uwanjani. Ni zaidi ya dakika 7 zile ambazo atakimbia, atakimbia, mwili utapata joto. Wakati mwili ushapata joto ndo unasikia filimbi ya mpira kumalizika. Kwa hiyo ni uoga wa kocha. Kingine ni wachezaji wenyewe kujitoa. Unajua siku zote bwana, wachezaji ndo mnaoamua game. Pamoja na kocha akikupa maelekezo, akakufahamisheni jinsi ya mchezo, jinsi ya system anapotaka, lakini mwisho wa yote inabaki wachezaji ndio mtakaoamua mechi leo tuiamue vipi. Mwenyewe naona umeona leo kitu kama alichokifanya Mayele, kile kitu sio kama kaambiwa na kocha, ni kitu ambacho sasa kasema mimi nakwenda, kaipiga mpira mbele, kakimbizana na beki, beki mpaka kamuacha, katoa krosi, Musonda kaja kamaliza. Sasa vitu kama vile sio mpaka kocha akuambie, tayari ni wewe mwenyewe unaoamua pale game, mimi nataka iwe hivi. Sasa vitu kama hivyo katika wachezaji wa Simba kuna baadhi walikuwa kama vimepungua kwao. Kwa hiyo hicho ndio vitu vikubwa ambavyo nimejaribu kuviangalia.
Unahisi pia walifeli kwenye usajili Simba?
Kwa hiyo mbona liko wazi tu, haina haja ya kusema labda ni fitna au labda umpendi mtu. Kwenye usajili walifeli. Haiwezekani wachezaji zaidi ya 7 au 5 ambao umewachukua wewe katika dirisha dogo, alafu wachezaji hao wote hawachezi. Kulikuwa na maana gani ya kufanya usajili?
Mchezaji gani Simba?
Au hao
Mchezaji gani pale Simba ambaye alisajiliwa dirisha dogo achezi na umeona kabisa hana nafasi kwenye kikosi?
Wewe si unafuatilia mpira bwana? Unajua kuna vitu vingine hata wewe unaweza ukavijibu, sio mpaka sisi vitolee. Kuna mchezaji kama Sadogo, kuna mchezaji yule alienda EF, yule mfupi nani?
Okwa.
Oklas, Oka. Kuna mchezaji yule wa mchukua Coast midfielder Akpani. Akbani sijui. Kuna mchezaji yule Victor Akpani, kuna mchezaji yule Sentafu aliotoka Sudani yule El Ahly nini?
Victor Akpani.
Yule Sentafu. Usajili bwana kweli walifeli bwana, sio utani.